Naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures. Leo tupo hapa kwa ajili ya kufunga hii programu inaitwa Fintech Accelerator au PesaTech Fintech Accelerator, ambao lengo lake kubwa hasa ni kusapoti makampuni ya vijana ya Kitanzania ambayo inatumia teknolojia kutengeneza mifumo mbalimbali ya kifedha. Leo tumesapoti makampuni 15. Haya makampuni yamepewa sapoti mbalimbali ikiwemo kujengewa uwezo kwenye teknolojia, lakini vile vile kusaidiwa kwenye mifumo ya kibiashara, lakini vile vile kupewa mitaji ili yaweze kukua kwa kasi zaidi. Kampuni ya Sahara Venture imekuwa ikifanya programu hii ikishirikiana na wadau wengine wa maendeleo kama UNCDF Tanzania, ubalozi wa Sweden pamoja na EU katika kusapoti haya makampuni. Kikubwa ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye hii programu ni kutafuta makampuni ya vijana wa Kitanzania ambao wana solution za teknolojia kwa ajili ya sekta ya fedha, kuwapa mitaji, kuwapa sapoti na kuwasaidia kukua.
Kwa jina naitwa Agnes Molel, ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni inaitwa Mipango Fintech. Mipango Fintech ni kampuni ambayo ina deal na personal finance, kuelimisha watu jinsi ya kutumia matumizi yao ya fedha. Kwa kutumia hii program ya PesaTech Accelerator, tumejifunza jinsi ya kuendesha biashara yetu kama sisi kama startups. Tume deep dive kwenye sekta ya teknolojia, sekta ya biashara, jinsi ya kupanua biashara yetu, jinsi ya kuwa investor ready kwa ajili ya wawekezaji katika biashara yetu. Na tunavyoendelea, jinsi tunavyohitimisha hii program ya PesaTech, tunategemea kuendelea kuboresha kampuni zetu in terms of getting more investors, in terms of kukuza biashara yetu kwenye engo tofauti tofauti ambazo kwa kupitia hii program tumeweza kujifunza. Yes.
Naitwa Idi John, ni mmoja wa wahusika wa kampuni inaitwa Safari Wallet. Ni kati ya kampuni ambazo zilikuwa supported, naweza kusema startups ambazo zilikuwa supported na program ya PesaTech. Nachoweza kusema ni kwamba accelerators kama PesaTech ni moja ya chagizi ambazo zinahitajika kwenye kusaidia kukuza biashara changa ambazo zina mahusiano na teknolojia. Kwa mfano nitakwambia sisi kama Safari Wallet tumejikita kwenye kujaribu kuweka usawa katika utalii. Nikisema kuweka usawa na maana ya kwamba utalii umejulikana kuwa ni wa wazungu tu. Labda mimi na wewe tunaweza tukashindwa kusafiri kutokana na kipato kidogo ambacho tunakipata, kutokana na kwamba hata makampuni pia hayakuwa na utamaduni ya kutuuzia sisi. Kwa hiyo unajikuta hata kwenye kununua Mtanzania safari inaweza ikawa ni kitu kigumu. Lakini kuna nafasi labda ya karibia Waafrika milioni 26 ambao wana uwezo wa kununua safari kama wanaoendesha utalii na wenyewe wakijiweka katika kuwahudumia wao. Kwa hiyo unakuta unapoleta technology pamoja, unapoleta na elements nyingine ambazo zinaweza kusaidia kukuza masoko, kukuza tabia, inaweza kubadilisha baadhi ya mambo. Sasa vitu hivi ni vipya. Mara nyingi unakuta si kama kampuni za wazee zetu walizokuwa wakizianzisha zamani. Kama ni duka unajua utauza bidhaa zitauzika. Lakini kwenye technology kunahitajika si tu akili nyingi, kunahitajika kuwa na uhakika na kitu ambacho unachokifanya, unahitaji kuwa na mentorship, yani watu ambao wameisha kufanya au wana mwelekeo au wana ufahamu wa kuongoze. Kisha kila kitu kinakwenda kwa stage. Haiwezekani leo ukaweka mtaji ukafikiri utalipa kesho asubuhi. Unakuta kila kitu kinaenda kwa stage, na maana ya kwamba kabla product yako ama platform haijakuwa tayari, lazima kuwe kuna stage za kufanya testing kuhakikisha ya kwamba je, hichi kitu kikienda katika soko kitafaa. Kwa hiyo unakutana na experts kama kwenye program kama PesaTech na nyinginezo ambazo wanakusaidia kuangalia na hata kuweka modo ya biashara kwamba wewe utapataje pesa baadaye, ama je, hii biashara yako kweli inahitajika katika jamii, kwa sababu ni kitu kipya. Inabidi uende ukafanye survey kwenye masoko, uzungumze na watu kuvalidate. Kwa program kama hizi zinasaidia sana kunaweza kusema kuvalidate ama kufanya social proof kwamba hichi kitu kinaweza kufanya kazi, lakini vile vile kuweza kueleweka pia hata kwa wale ambao ni wawekezaji wa kifedha, ukiacha na wawekezaji waanzilishi.
Okay, kwa jina naitwa Anet Kasebele. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya sera kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na utoaji wa mitaji kwa makampuni mbalimbali linaitwa UNCDF.
Na sisi tumekuwa ni wadau wa huu mradi ambao umekuwa ukiendeshwa na Sahara Ventures, ambao unajihusisha zaidi katika kutoa mafunzo kwa wabunifu walioko katika sekta ya fedha. Na tumekuwa tukitoa haya mafunzo na opportunities mbalimbali kwa ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu program ilianza mwaka jana miezi kama hii, na sasa leo ni siku ya mwisho ambayo inaonyesha mwisho au inamaki mwisho wa hii program. Na katika kipindi hicho cha mwaka hawa wabunifu wameweza kukutana na different types of partnership, wameweza kupata pesa kwa sababu mradi ulikuwa unawapatia pesa kidogo kwa ajili ya kuongezea kwenye mitaji yao. Pia wameweza hata kujuana wenyewe katika ile kujenga community within the program. Na tunatumaini kuwepo na hizi program hata kwa miaka ijayo. Kwa maana hiyo, leo tukishakamilisha hii, tunatarajia kutoa tena toleo la kuita watu wengine au wabunifu wengine kwenye sekta ya fedha ambao wanaweza kuwa na interest au wanaweza waka benefit kutoka programu hii.
Labda tangu programu ianze au programu imeanza, kiasi gani cha fedha ambazo mnatumia ama mmetumia katika kuendesha hizi program na manufaa mmeonaje baada ya kutoa hizi program?
Sasa kwa hii program bajeti yetu ilikuwa kama dola 250,000 ambazo zinatumika katika mambo mbalimbali. Hizo ni dola za Kimarekani. Baadhi ya pesa zinaenda kwa ajili ya hawa washiriki kwenye program. Kila mmojawapo tulikuwa tume earmark waweze kupata angalau dola 15,000. Ndo part ya maelewano yetu au part ya benefits ambazo wanapata kutoka kwenye mradi. Lakini mbali na hayo, pia pesa zinatumika katika kuwatafutia au kufanikisha wao ku access services za wataalamu mbalimbali. Kwa sababu sekta wanayofanya kazi ina mambo mengi ambayo wanahitaji labda mwongozo katika mambo ya sheria, so kuwatafutia wataalamu wanaoelewa mambo ya sheria, kuweza kufanikisha hizi networking event ambazo wanaweza kukutana na watu ambao labda wanataka kuinvest kwenye hizo program zao, na pamoja na watu mbalimbali wanaofanikisha zile shughuli za kila siku katika mradi, kwa hiyo kulipa mishahara na nini na vitu kama hivyo.